Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya India kupitia benki ya Exim India inategemea kuanza ujenzi wa mradi wa kuboresha huduma ya maji katika miji 28 ya Tanzania bara na mji mmoja visiwani Zanzibar kwa gharama ya dola za Marekani milioni 500. Hadi mwezi Aprili 2022 taratibu za kuwapata wakandarasi wa ujenzi katika miji hiyo zimekamilika na mikataba ya ujenzi kwa miji hiyo inatarajiwa kusainiwa kabla ya kumalizika kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Na Mheshimiwa Spika, naomba nitoe taarifa miradi ambayo itaenda kutekelezwa ni mradi wa Kilwa Masoko, mradi wa HTM Korogwe Muheza Handeni, Mheshimiwa na Spika, na Nyumbu, Ifakara, Chunya, Rujewa, Wanging'ombe, Makambako, Njombe, Kiomboi, Singida, Manyoni, Chemba, Chamwino, Mugumu, Kasulu, Mpanda, Sikonge, Urambo, Kaliua, Kayanga, Geita, Chato, Mafinga, Makonde, Rorya, Tarime, Songea. Mheshimiwa Spika, niliwahi kusema hapa wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Ni muda wa mwaka mmoja tu Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa na anafanya kazi nzuri sana katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi na salama. Na nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, mimi Juma Aweso pamoja na timu nzima ya Wizara ya Maji akiwemo naibu waziri wangu wa maji, hatutokuwa kikwazo kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, miradi ya maji katika maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Mheshimiwa Spika, katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza, serikali imeamua kutumia vyanzo vya uhakika vikiwemo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa kupeleka maji katika mikoa ya Mwanza, Geita, Simiyu, Kagera, Mara, Katavi, Kigoma na Rukwa, Ruvuma pamoja na Njombe, na ikiwemo katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge wetu na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wako wa Mbeya kutokana na uhitaji mkubwa wa maji. Miradi mingine ambayo inatekelezwa Mheshimiwa Spika ni miradi inayoendelea na utekelezaji ni pamoja na mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira Arusha, mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Kigoma, na mradi wa maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Lindi, mradi wa kuboresha huduma ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wa Morogoro, mradi wa maji kutoka mto Kiwila hadi jiji la Mbeya. Na hapa nitumie nafasi hii kukupongeza sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majukumu yako ya uspika, lakini haujalisahau katika jimbo lako la Mbeya. Sisi Wizara ya Maji tumejipanga katika kuhakikisha kutokana na uongozi wako mahiri, jimbo la Mbeya tuachie sisi katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Lakini pia tuna mradi wa kuboresha huduma ya maji safi katika jiji la Tanga, mradi wa maji Dareda, Singu, Sigino, Mbagala, mradi wa maji safi wa Kiaka Bunazi, mradi wa maji wa Same Mwanga Korogwe, na mradi wa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kwa mkoa wa Simiyu. Na mradi huu wa maji wa Simiyu utakwenda mpaka Lamadi ili katika kuhakikisha wananchi wa Lamadi na Maswa wanaenda kupata huduma ya maji safi na salama. Pamoja na miradi mingine inayotekelezwa, lakini pia serikali imepanga kutumia sasa maji ya mto Zigi kwa ajili ya kuyapelesha maji mpaka Mkinga kwa kaka yangu Kitandula katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Lakini pia tuna miradi ambayo inatekelezwa kwa kutumia fedha za mpango wa maendeleo wa ustawi wa taifa wa mapambano dhidi ya Uviko 19. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kulipongeza na kulishukuru bunge lako tukufu kwa ushauri na maoni juu ya fedha za utekelezaji wa Uviko. Tumepata fedha bilioni 139.5. Tunakwenda kutekeleza miradi 218 katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi na salama. Na Mheshimiwa Spika, mpango huu tumeupanga vizuri na miradi hii ambayo tunaitekeleza kila jimbo itapata mradi huu katika kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Spika, mafanikio yaliyopatikana katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Spika, naomba niseme hatuwezi kusema kwamba tumemaliza kabisa matatizo ya maji, lakini ambacho ninachotaka kusema, jitihada ambazo zinazofanywa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ni jitihada za dhati, ni jitihada zenye maono na jitihada ambazo zimedhamiria kabisa kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji katika maeneo ya mijini na vijijini.